Sasa ninajua kuna mzaa mwingi sana, kwa sababu watu wanajua 2019 kulikuwa hakuna uchaguzi, 2020 tuliibiwa kula, wanafikiri hakuna sababu tena ya kujiandikisha na tuwaachie Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kazi ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi sio kazi nyepesi. Haitafanywa na watu waoga, itafanywa na watu majasiri. Kwa hiyo tuache ujinga wa kufikiri CCM hii ni nchi yao. Lazima kila mmoja achukue hatua ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili awe na sifa ya kumwondoa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kuchagua kuwa muoga huo ni ujinga wa kujitakia. Kuchagua kuwa mnyonge huo ni ujinga wa kujitakia. Tutakwenda kujiandikisha kwenye haya madaftari na tutalinda kula zetu, na tumetangaza mahali popote tuliposimama, ama zao ama zetu, tutaondoka na shingo za watu, tutakubali kuchezewa maisha yetu safari hii. Kwa hiyo nitoa wito, wewe kijana, mama au baba ambaye unasuasua kwenda kujiandikisha, nilitamani hata saa hizi muda bado hujaisha ukakimbia kituoni ukajiandikishe, kwa sababu tuna ajenda muhimu na tuko serious sana. Lazima tuwaondoe CCM, hatuwezi kuogopa haki zetu wenyewe, maana tukiwaacha watarudi tena. Safari tumesema hatutajitoa kwenye uchaguzi na tutatumia nguvu zote kuhakikisha uchaguzi huu tunatangazwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nendeni mkajiandikishe. Mnavyozidi kuwa waoga kwenye nchi yenu, mnazidi kutafuta laana. Ukiwa muoga huwezi kufanikiwa kwa chochote kile. Hata Biblia imekataa uoga. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 8 nasema, bali waoga na wasioamini wote watakwenda katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mstari wa 27 wa Ufunuo unasema hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Unakaa tu kijana unakuwa mvivu mvivu, unaiogopa Chama cha Mapinduzi. Maana yake nini? Twendeni tukajiandikishe. Hawa wenye vitu wa vitongoji, hawa matendaji hawawezi kutuzidi sisi akili. Wao wako wawili, CCM hawako wengi, ni wachache. Lakini kwa sababu tumekubali kuwa mafala, tunazila leo uchaguzi, tunasema tusiende kujiandikisha, kesho tena hawa wauni watarudi hapa. Na CCM wakirudi hapa, maendeleo kutakuwa hakuna, kwa sababu ngazi ya maendeleo yanaanzia katika ngazi ya kitongoji. Ndio maana kwenye ofisi za vitongoji na ofisi za vijiji zimejaa rushwa. Ukienda kuchukua mustaka, uende kuchukua kikao kikupitisha, labda unataka jambo lako fulani au ardhi, wanasema ili wakujadili wanahitaji milioni 1, milioni 1 na 500,000. Haya majitu hayawezi kufanya kazi, ni mavivu, yanaendelea kukaa kwenye ofisi za umma kwa sababu tumepuuza siasa. Tunafikiri nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji na kijiji havitusaidii. Ndugu zangu, ni bora ukakosea kuchagua diwani, lakini usikosee kuchagua mwenyekiti wa kijiji na kitongoji. Madhara yake ni makubwa sana sana. Wizi mdogo mdogo unaanzia kwa hao wenye vitu wa vitongoji na vijiji. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajione ana sababu ya kwenda kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Tukienda kujiandikisha tutawaondoa itakapofika tarehe 27, maana wote mtakuwa mna sifa za kupiga kura. Kwa hiyo jukumu hili tumekuja kuwakumbusha. Tunajua daftari na legalega, lakini hatutakubali. Kama kuna mtu hujajiandikisha hapa, kimbia sasa hivi kituoni kajiandikishe. Msilete mchezo na maisha. Siasa ni maisha, ndugu zangu. Mkileta mchezo na maisha yenu wenyewe, hakuna atakayekuja kuwakomboa. Na safarini waambie, hata Chama cha Mapinduzi wanajua, hata CCM wenyewe wanajua chama chao ni chama cha waovu, ni chama cha wezi. Serikali nzima ya CCM ni serikali ya wezi. Kwa hata wana CCM wenye akili wamejiandaa kwenda kuwachagua viongozi wa Chadema. Na mimi nawaambia, sisi tunaweza tusiweke wakala kituoni na tukakaa tu tukalinda kula, CCM wakapiga kula wakatuchagua kiongozi wa Chadema. Kwa sababu hata wana CCM wenyewe wamechoka na maovu ya chama chao. Wanajua chama chao ni cha wezi, cha mafisadi, cha wauaji. Kwa hiyo wamekichoka, mioyo hata ya wana CCM inavuja damu. Msiwaone wana CCM kama wana furaha. Nchi imeharibika, hata wenyewe mambo yanayoendelea wengine wanajikaza tu kwa sababu CCM kimekuwa ni kitengo cha upigaji. Maana wengi ni wavivu.
Kwa hiyo lazima kidogo upae ukaka kitengo ili unapata upigaji. Lakini watu wenye akili walio CCM hawataichagua CCM yenyewe, watakwenda kuwachagua viongozi wa Chadema. Kwa hiyo tuna sababu ya kwenda kujiandikisha ili tuweze kuyatoa haya madudu kwenye system ya utawala. Tuanze kuanzia uchaguzi huu, turudisha ile heshima Wanasangambi. Mlishawahi kuwa na mwenyekiti hapa wa Chadema. Safari hii tunataka vitongoji vyote, vijiji vyote, muwarudishe viongozi wa Chadema ambao mtaweza kuwasimamia. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa na baraza langu, hatutakuwa tayari mgombea wetu ambaye hatakuwa na sifa nzuri, tumeshampa mamlaka na wananchi wamemchagua, akiwa mwizi sisi tunamfukuza mchana mchana. Sisi tutawasimamia na tutawajibisha viongozi wetu. Chama cha Mapinduzi hawawezi kufanya hivyo hata siku moja. CCM hata wajue mtu ameiba hapa, hawana ujasiri wa kumuondoa, kwa sababu kuanzia nafasi ya juu wote wezi. Nchi hii kuna wizi mkubwa unafanyika, kila mahali wizi unafanyika. Huyu Rais Samia hatumsemi kwa sababu hatumpendi, labda na lile jicho lake la legelege, ni mama kweli mzuri, hatukatai, lakini tutampinga kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yeye ndo anayeongoza genge la majambazi. CCM wote ni genge la majambazi kwa sababu wamezoea kuiba uchaguzi. Kila uchaguzi wanaiba. Hawawezi kuweka uchaguzi ambao uko huru na haki. Kwa hiyo tunamzungumza rais kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yeye ni hasimu wetu. Hawa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, hakuna lugha laini ya kuzungumza. Wanasema eti wewe usiseme sana CCM, yaani unataka umfukuze shetani kwa maneno legelege. Shetani anakemewa, anaambiwa pepo toka. CCM ni kama pepo, tutatumia maneno magumu kuliondoa, maana limeharibu akili za Watanzania. Leo watu hawawezi kujitetea haki zao, watu hawawezi kutumia uhuru wao vizuri. Ukiwa na hela ni shida, TRA wanakuja. Ukiwa na hela ni shida, diwani wa CCM au mwenyekiti wa CCM anaambia nyumbani kwako kusakama. Nchi ya hovyo, jamii ya hovyo, kila sehemu watu wamekuwa waoga, wamekuwa hawajiamini kwenye taifa lao ambalo Mungu aliwapa kama baraka. Amezungumza mwenyekiti wa vijana, taifa letu yawezekana pengine bustani ya Eden ilikuwa hapa. Mungu ametupa kila kitu, ametupa utajiri, lakini kwa sababu tuna viongozi vilaza wanashindwa kufikiri kuutumia utajiri tulionao kuubadilisha kuwa fursa ili gharama za maisha ya wananchi zipungue. Badala yake kila siku ni kujipendekeza kwenye nchi za wenzetu, wanakopa wanakopa mafedha ambayo yanakuwa ni mzigo kwa Watanzania. Hili deni la taifa kutoka uhuru mwaka 61 mpaka kipindi cha Rais Magufuli mwaka 2020, deni la taifa hao marais watano walikopa trilioni 56.5, marais watano. Mwaka 2021 ameingia Rais Samia, tayari amekopa peke yake trilioni 43, mpaka sasa hivi deni la taifa ni trilioni 98. Wanakopa hizo fedha, wananunua magari ya anasa, mashangingi ambayo hayawasaidii, magari ya kifahari. Wanakopa pesa, wanaiba wakina January Makamba kwa ajili ya kuwaza uchaguzi. Ikifika wakati wa uchaguzi wanamwaga fedha. Juzi wamemwaga mapikipiki zaidi ya bilioni 54. Tunajiuliza hizi fedha wamezitoa wapi kama sio kodi za Watanzania? Ukiwaambia deni la taifa linazidi kuwa kubwa, wanasema deni la taifa hamtafatwa majumbani kwenu kulilipa. Ni kweli hamtafatwa, lakini mnalilipa kwenye bidhaa mnazonunua. Bei ya bidhaa tunazonunua tunalipa deni la taifa, kwa sababu kodi na ushuru tunazolipa ziko juu. Zinakatwa hizo kodi na ushuru, tunawalipa watumishi wa umma, fedha zingine tunapunguza deni taratibu. Ukisikia Kenya watu wameandamana ni kwa sababu marais wa nyuma walikopa fedha. Leo hali ya maisha Kenya imekuwa ngumu, kila kitu kiko bei juu. Tunataka Watanzania tuamke, tuiondoe CCM madarakani ili kurahisisha ugumu wa maisha tulionao.
Kila mtu ni muhanga wa hili deni la taifa. Nyie mnajua majuzi tu kwenye utawala wa Kikwete mfuko wa simenti mlikuwa mnanunua 8,000 mpaka 12,000. Juzi tu hapa 2015. Sigara ulikuwa unanunua shilingi 10. Sasa hii sigara moja 500, 300. Mfuko wa simenti ambao ulikuwa unanunua 10,000 mpaka 12,000, sasa hivi 22,000. Kila kitu kimepanda bei juu. Ni kwa sababu serikali inaongeza kodi kwenye bidhaa. Na ukiongeza kodi kwenye bidhaa, mfanyabiashara haasiriki, naye anaongeza kodi anaongeza bei ya bidhaa ili asipate hasara. Anayeathirika ni Mtanzania wa mwisho kabisa anayenunua. Mtu maskini ambaye CCM wanakuja kila siku kwenye majukwaa kama haya, wanasema wamewaondoleni umaskini. Yaani wametufanya kuwa wajinga kwa sababu tumekuwa wavivu wa kufikiri. Lazima tuhakikishe tunachukua hatua. Wenzetu wanaotuzunguka nchi jirani wamechukua hatua. Malawi wako chama cha 4 wanafanya mageuzi. Zambia si chama cha ngapi? Kenya wamebadilisha chama. Sisi tumeng'ang'ana na hili chama miaka yote kisa uoga na upumbavu tulionao. Lazima tuchukue hatua, tuoneshe sera zetu, tuoneshe kuungana kwetu kuelekea kwenye uchaguzi huu siku ya tarehe 27 Novemba. Wote mkiwa mmejiandikisha, anzeni kuonesha sera zenu kwa kuondoa hawa wenye vitu wa vitongoji, haya makopo ya Chama cha Mapinduzi. Tuyaondoe yote haya makopo ili akitakapokuja kichaa mama yao mwakani tuhakikishe tumemaliza kazi. Wote ni kufagia kina Junjuru, fagia wabunge kina Masache, wabunge Vilaza, fagia CCM yote. Taifa letu Mungu alitupa kama zawadi. Nchi hii ina utajiri. Mlima Kilimanjaro tunaingiza mamilioni ya fedha. Tuna vitu vingi. Bandari ni utajiri mkubwa. Rais Kagame wa Rwanda aliwahi kusema nipeni bandari tu inatosha kuendesha uchumi wa nchi. Lakini pamoja na utajiri tulionao, maisha magumu, sisi tulikuwa sio kutumiliwa vumbi barabarani. Ni kwa sababu tumeendelea kukiendekeza Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu CCM wakija hapa kila mmoja anataka asikilize. Wachukieni. Junjuru akiitisha mkutano hapa na nguo za chama, akute watu watatu. Msiwape nafasi hata kuwasikiliza. Ndugu zangu, tunayasema haya tukijua ya kwamba miaka mitano iliyopita, miaka 7 6 ya Magufuli ilikuwa ni miaka migumu. Tukafikiri mama atakuwa ameleta tumaini la kuleta demokrasia. Bado hali ni mbaya. Sasa mnataka tujifiche? Mnataka wote tukae nyumbani? Mimi sikubali kuwa mjinga, na wewe sikubali kuwa mjinga. Mungu ametupa utashi, alituumba kwa mfano wake. Wewe heshima yako kijana ni kuwa jasiri. Huwezi kuwa muoga unajiita kijana. Kuna siku utamkimbia mtendaji nyumbani kwako. Vijana wenzangu wa bodaboda, kuwa bize na biashara zetu haitusaidii kama tutaipuuza siasa. Siasa ndio kila kitu. Siasa inaamua maisha yetu. Mwanasiasa mmoja anakaa tu Magogoni Dar es Salaam, anaweza kaamua lolote. Wanasiasa wachache wajinga wamepitisha mkataba mbovu kwa sababu wamehongwa, kwa sababu wanajua ule mkataba una maslahi ya watu wachache. Leo ukienda kwenye maeneo ya kuchimbwa humo, siku hizi kuna mfumo wa poto, maeneo mengi yamechukuliwa na wawekezaji. Nyie mnabung'aa macho, mnatoa macho. Wakati ulizaliwa Sangambi huna majaruba ya kulima mpunga. Ulizaliwa Sangambi hauna mashamba ya mahindi. Ulizaliwa Sangambi sehemu ambayo hakuna ndizi kama Kiwira Tukuyu. Mungu alitupa zawadi ya dhahabu, hiyo ndio zawadi yetu pekee. Tunapaswa haya maeneo sisi wazao tujivunie. Lakini leo wanakuja watu weupe kwa sababu Chama cha Mapinduzi wanafikiria tu kuiba, wachukue fedha wauze maeneo. Nyie mtajijua wenyewe. Wakina Mavunde wameingia juzi kwenye waziri wa madini, leo wana maeneo Chunya. Chunya wana maeneo. Kila rais akiingia madarakani Chunya lazima akatiwe maeneo. Sisi wenye Chunya ambao Mungu alitupa fahari yetu, leo hatuna hata ardhi ya kuchimba. Nikiwauliza vijana wangapi wana leseni hapa, yawezekana hata wawili hapo wenye leseni hakuna. Utajiri ambao Mungu alitupa.
Hebu kila mmoja jaribu kutafakari, huu maskini sio mpango wa Mungu. Huu maskini unasababishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hasira zetu ndugu zangu, twendeni tukaanze kuzionyesha kuanzia kesho. Leo tunapomaliza mkutano hapa, mwambie demu wako, mwambie mkeo, mwambie baba yako, mwambie mama yako, mwambie mtoto wako, wote kesho nendeni vituoni mkajiandikishe. Na wameanza kuzurura kwenye vituo. Mwenyekiti wa wilaya, jana juzi waandikishaji wanazurura kwenye wilaya ya Chunya, wanawafuata watu majumbani. Sio sheria, wakae vituoni na mawakala wetu wakae vituoni. Kesho naamini mji wa Sangambi watu watakwenda kujiandikisha. Na kwa sababu mmeandaa operation, kesho shoga kazi itaendelea. Ninawaomba sana watu wa Sangambi hapa kati, lazima tuoneshe mfano. Kesho tunataka namba iwe kubwa. Itakapofika tarehe 27, nenda kapige kura kumchagua mwenyekiti wako. CCM wanajua viongozi wazuri wenye haki wako Chadema. CCM wanajua. Kwa hiyo nitoe wito kwa msio na chama, sisi kama Chadema tutawaletea wagombea wazuri ambao watasimamia haki, ambao watakuwa ni wazalendo, ambao hawatakubali kupelekeshwa. Ndiyo kazi ya chama cha siasa, kuwasimamia viongozi nao waweka madarakani. Sisi tuko tayari na tumefanya hivyo. Kwa hiyo nitoe wito ndugu zangu, siwezi kuwa mwenyekiti ninayeongoza watu waoga na wazembe ambao wanaogopa kwenda kujiandikisha, wanasema huu uchaguzi tumeibiwa. Braza, haibiwi mtu kifala. Tumezungumza sana, tukatoa salamu kwa wasimamizi wa uchaguzi. Awamu hii hatuwezi kuwa wajinga. Unapotea njia wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Safari hii tumesema uchaguzi huu aidha waamue wao, wakija kivita vita tunacheza nao kwa vita, wakija kistaarabu tutacheza nao hii ngoma kiustaarabu, kila mtu ashinde mechi kiamani. Wakija kidini dini tutapiga nao kidini dini hivyo hivyo. Lakini wakileta mambo ya kiduanzi kwamba uchaguzi huu unaibiwa, wakati wanajua hawana polisi wa kutosha kuwalinda hawa wasimamizi wa uchaguzi, watachafua amani ya nchi. Kwa ni wasii, hatutakubali maisha yetu kuchezewa. Nendeni kesho mkajiandikishe mkiwa na ujasiri mkubwa, mkiamini hakuna mtu ambaye atakayewaibia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.